Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waliyyi salihin wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim wa ba'd. Ikhwata aliman, tunaregesha tena shukurani kwa Allah jalla jalaluhu ambaye ametukutanisha tena kwa mara nyingine katika ukumbi wetu huu, ikiwa ni ukumbi wa kupeana nasaha aina mbalimbali, ikiwa tunapeana nasaha katika sifa njema za kujipamba nazo mwanadamu hasa Muislamu. Leo insha Allahu taala tutagusia sifa moja nayo ni sifa ya alhayau. Alhayau maana yake ni haya, haya ama kuona haya ni miongoni mwa sifa nzuri za kujipamba nazo Muislamu, kuwa na haya. Haya ikhwatal iman ni miongoni mwa imani. Alhayau min aliman, haya natokamana na imani. Mwenye imani atakuwa na haya, atamwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala asimuasi na kufanya madhambi. Atamwonea haya Allah asimuone mahali ambapo Mwenyezi Mungu alikataza, ataona haya. Mwenye na imani ataona haya kwa viumbe wenziwe, binadamu wenziwe. Hawezi kufanya jambo ambalo litakuwa ni la makosa mbele ya binadamu wenziwe. Haya ni sifa ambayo inapatikana ndani ya moyo inayomkanya mwanadamu asiingie mahali pabaya, asiingie mahali ambapo Allah amepakataza. Ni katika mambo ambayo yamekwenda kuachwa na wengi katika binadamu wa ulimwengu huu wa leo. Kwa hakika binadamu wengi wakati huu hawana haya, binadamu wengi hawana haya. Kwa nini ndugu yangu Muislamu unakosa haya? Kwa nini wakosa haya? Unakwenda kufanya jambo mbele ya watu, jambo ambalo si zuri, jambo la aibu, unakwenda kujiaibisha mahali pa watu, kwenye hadhara ya watu. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema mwenye kukosa haya basi ule uchamungu huondoka, na uchamungu unapoondoka, mata qalbuhu, man dhahaba wara'uhu mata qalbuhu, ule uchamungu unapokosekana kwa sababu ya haya, kwa sababu ya kuondoka haya, basi moyo wake ufa. Na moyo unapokufa ni hatari, mwanadamu atafanya lolote lile, kwa sababu moyo umekufa, haya limekosekana. Ndio tunaona ndugu zetu namna walivyo, wamekwenda kukosa haya, wanafanya mambo ya aibu, lakini mwenyewe kwa kuwa moyo umekufa haisi kwamba ile ni aibu, anaona ni sawa, anaona ni sawa. Kwa nini unajiaibisha? Kwa nini unajiaibisha? Mtu mzima badala ya kuheshimika unakwenda kufanya jambo ambalo litakuvunjia heshima yako. Mwenye kukosa haya huvunja heshima yake, huvunja ule ubinadamu wake, kwa sababu ya haya limekwenda kukosekana. Kakaangu, kuwa mwenye na haya, jipambe na sifa ya kuona haya. Dadangu, hasa hasa dadangu, ulimwengu umekwenda kuchafuka, na ukiangalia wachafuzi zaidi ni wanawake, wamekwenda kukosa haya kwa kujiweka katika hali ambayo Mwenyezi Mungu haipendi. Kwa nini unatembea uchi? Kwa nini unajiweka hali hiyo? Na wewe ni mwanamke ambaye watakikana kuheshimika, watakikana watu wakuwekee heshima. Kwa nini unajivunjia heshima kwa kukosa haya na kutembea vibaya na kuvaa nguo ambazo si nzuri za kukuvunjia heshima yako? Jipambe na sifa ya haya.
Utafaulu katika maisha yako. Wasia wetu wa leo ilikuwa ni kuhusiana na kujipamba na sifa ya kuona haya. Popote ulipo, kuwa na haya. Insha Allah, nasallallahu alazima an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.